Ya kujifanyia operation mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe ujidhuru au ujitibu?
Ya nijizuru sasa.
Okay, sawa.
Ya mimi kwa mawazo yangu nilikuwa najua kwamba najitibu.
Okay.
Naona najitibu.
Mm.
Nikaita katoto kamoja kakaniletea uwembe, nikaambia kakaniangalizia na kisu, kakaniletea kile kisu na uwembe nikawekewa mle.
Mm. Mm. Mm.
Hatua ya kwanza nikatoa ile shuka, nikawa nimesimama sasa ili nifanyeje?
Mm. Mm.
Nichane. Yaani mawazo yangu nilikuwa natamani nikichana hivi,
Mm.
nikichana hapa hivi, nahisi itafanyeje?
Yeah. Mm.
Lile tumbo itafunguka, afu yale maji wanayosema sijui ini nilione kwamba limeharibika sehemu gani.
Yeah. Mm.
Nikitoa hivi ile hewa angalau ifanyeje?
Yeah. Itoke.
Itoke. Ya, ile itoke.
Mm. Mm.
Ninavyotaka kufanya tu hivyo, nasikia mlango unagongwa.
Mm.
Babangu mdogo ananiambia, ananisalimia sana babangu sana.
Okay. Mm.
Nimwambia sitaki usumbufu nini. Nilimtukana sana.
Mm.
Ya, baadaye nikamfungulia. Nikawa nimejikongoja pale nikafunga kwa sababu kulikuwa na kitu wanaweka pale, nikawa nimevuta.
Ndio. Mm.
Akawa ameingia. Akaniambia ni muda wa kunywa dawa. Kunywa dawa.
Mm.
Akanipatia zile dawa nikanywa.
Mm.
Nilivyotoka tu nikabana.
Okay.
Siku tena inayofuata nikasema hapa sasa hawapo.
Mm. Yeah.
Nikachukua tena kisu sasa nijichome kabisa hivi.
Mm.
Nikaandaa kisu kwamba nijichome.
Mm.
Nikasikia tena mlango.
Mm.
Kakaangu huyo akasema ni muda wa kunywa dawa.
Mm.
Mpaka nikawa nakata sasa tamaa tena.
Mm.
Siku inayofuata akaja tena pastor.
Mm.
Akafanya maombi.
Mm.
Nikawa sasa ile roho tena ya kusema kwamba nijichane ikaondoka.
Mm. Okay.
Ya, ikaondoka maana walikuja wakavichukua na vile viwembe wakaviondoa mle, kakosa tena ile nguvu ya kufanyaje ya kuagiza.
Mm. Mm.
Nikawa nimetulia hivyo hivyo.
Mm.
Nilivyokuwa nimetulia
Mm.
nikawa naomba.
Ndio.
Yani nikawa naomba, nikawa naomba kwa sababu ndugu zangu wamekata tamaa.
Ndio.
Ya, nikawa naomba, nikawa naomba.
Mm.
Sauti ikanijia tena, usiogope.
Okay.
Ya, yani nilikuwa naambiwa tu na kitu, usiogope.
Mm.
Ya, nikawa nakazana tu hivyo hivyo na maombi, nikazana tu hivyo na maombi.
Mm.
Ya, nimeendelea hivyo hivyo huku kukawa sasa kuna, nilisema kwamba kukaonekana kuna ngozi nyekundu.
Yeah.
Ile ngozi nyingine tena, yani hii ngozi haikuwepo hii.
Okay. Mm.
Ikaonekana ngozi nyekundu kabisa, yani nyekundu kabisa pote kabisa hapo.
Mm. Okay. Mm.
Na limevimba hivi.
Mm.
Sasa ile ngozi nyekundu ile ukiingia tu upepo, hii ni shida.
Mm. Okay.
Yani ni shida. Yani ni shida. Nilikuwa ni wakulia, natamani mchana pawe usiku na usiku pawe mchana.
Mm.
Yani nilikuwa naona yani ovyo.
Okay, okay.
Naona, ya, nilikuwa naona ovyo, nilikuwa naona ovyo.
Mm. Mm.
Kulala yani siwezi.
Ndio.
Ya, ndio ilikuwa hivyo, ilikuwa ni shida.
Okay.
Lakini nimeendelea hivyo hivyo, nimeendelea hivyo hivyo, nimeendelea hivyo, nikawa napata unafuu sasa.
Ndio.
Watu wanakuja wanaisha, hey, jamani, kuugua sio kufa, yameanza kupungua.
Mm.
Naambizana yameanza kupungua pungua.
Mm.
Naona nimeendelea tu hivyo hivyo, nikawa namuomba Mungu. Na unajua
Mm.
ukisimama kabisa kwa kumaanisha, kwa kumwomba Mungu, lazima Mungu aonekane na lazima Mungu atazoreka.
Amen, amen.
Ya, kwa sababu Mungu amesema kwamba kila jaribu lina mlango wa kutokea.
Mm. Mm.
Kila pito lina mlango wa kutokea. Ukisimama, ya, ukisimama lazima Mungu azaleke juu yako.
Mm. Amen.
Na kutokusimama ukaona kwamba ile imani yako ndo imekuwa hafifu, unaweza ukapita kabisa na ukaenda hivyo hivyo, umauti ukakukuta.
Mm. Okay. Mm.
Lakini mimi kupitia mtumishi nilipata nguvu, nikawa naomba, nikawa naomba, nikawa naomba, nikawa naomba
Amen. Mm.
hadi likawa nahisi sasa lile tumbo likawa linakuwa lina mwasho.
Mm.
Baada ya mwasho lile, yani nikawa natamani sasa kula, ya, nikawa natamani na mimi nile, yani nahisi njaa, wananiletea chakula, nahisi njaa, wananiletea uji, hivyo hivyo
Mm. Okay. Mm. Mm.
hadi kufikia siku moja nakumbuka sasa
Mm.
nipo kwenye hali ya kuugua hivyo hivyo, japo ni unafuu kidogo umepatikana
Mm. Mm. Mm.
ndani ya kile chumba.
Ndio.
Nikawa naimba nyimbo za kuabudu.
Mm.
Nikawa naimba, nakumbuka nilianza ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Mm.
Naona nikawa naimba tu hivyo hivyo, nikawa naimba nyimbo za kuabudu, naimba nyimbo za kuabudu.
Mm. Mm.
Nilijikuta niko mazingira mengine.
Okay.
Nilijikuta natembelea vigae ambavyo sijaviona.
Okay.
Niliona kama ni dhahabu, yani vitu vya dhahabu, yani vitu vya dhahabu kabisa. Natembea ila ni njia ndefu. Kulikuwa na njia mbili hivi.
Ndio.
Ya, kulikuwa na njia mbili hivi.
Mm.
Nikapita ile moja, nikanyocha, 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 nikanyocha. Yani kwenda kufika ni mbali kweli.
Mhm.
Nilivyofika nikakuta pale watu, kuna wengine huku.
Mm. Mm.
Nikawa nasikia makelele huku, nikawa nimesikia tulivu kabisa.
Mm. Mm.
Nikawa nimeingia. Nilivyoingia niliingia kwa woga.
Mm.
Nikakuta kuna walinzi. Nilivyoingia pale
Mm.
nikakaa kwa woga hivi. Naona watu yani wote kama wanafanana vile na mavazi kama yanafanana.
Mm.
Nikajiuliza hapa ni wapi?
Mhm.
Naona hapa ni wapi? Nikawa nimepapenda, ila sikuweza sasa nilitamani yule ambaye nilimwona kule mbele, nilitamani nimuulize kitu.
Mm. Mm. Ndio.
Sikufanikiwa.
Okay.
Sikufanikiwa.
Mm.
Ya, sikufanikiwa.
Mhm.
Naona sikufanikiwa. Nikawa nimerudi sasa hivyo kwenye ile hali tena nyingine.
Ndio.
Na nikawa nimetoka kwenye ile mazingira.
Okay.
Nimekaa hivyo hivyo. Mungu, unajua katika utumishi kuna namna Mungu anavyomuita mtu kwa ajili ya kazi yake.
Mm. Yeah. Mm.
Na kuna namna ambavyo mimi kama mimi naweza nikamuona kupitia mikono ya mtu fulani nikasema kumbe huyu ni mchungaji.
Mm. Mm.
Nikaenda kwenye kanisa nikawa mwimbaji, nikawa napenda kusoma Biblia tu, akanipachika uinjilisti.
Mm. Mm.
Na nikafuata mkumbo wake tu, nikawa mwinjilisti tu hivyo hivyo.
Okay, okay.
Hapo kuna tofauti kabisa ya kuna wengine sawa wanajiita ni watumishi, lakini kumbe kuna utumishi wa kufuata mkumbo.
Mm. Okay.
Na kuna mtu aliyeitwa na Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Mm. Ndio.
Naona?
Mm.
Ndipo Mungu anasema kwamba tazama, nimekuchagua kuwa mwanafunzi wangu ukaeneza habari njema.
Mm.
Unajua Mungu anapomchagua mtu, na lazima kile kilicho ndani ya mtu lazima kitadhihirika.
Mm. Amen.
Ya, kweli nilijikuta na mimi niko sehemu nyingine tena kwa awamu nyingine.
Mm.
Nilipojikuta ile sehemu, nilikuta sasa watu wamevaa mavazi
Okay.
meupe.
Mm.
Hapa malaika na hapa malaika, hapa mfalme amekaa.
Mm.
Hapa nikaambiwa kuna kiongozi aliyenipokea, malaika aliyenipokea.
Mm. Mhm.
Akaniambia huyu ndio Yesu.
Mhm.
Huyu ndio Yesu. Mimi mwenyewe nikaogopa.
Mm.
Yesu hakuwa na la kuongea, hakuongea chochote. Alisimama, alivyosimama tukageuka tena kama ambavyo nilivyokaa mimi hivi, akageuka tena tukazidi kusonga mbele kwa nyuma.
Mm. Mm.
Naona kwa nyuma tena tukakuta watu watatu.
Yeah.
Hapa malaika na hapa malaika, hapa amekaa.
Mm.
Kaambia hapa ndo Yesu akasema huyu ndiye Baba.
Mm. Mhm.
Hao ndio Mungu mwenyewe.
Mm.
Naona akapewa mamlaka Yesu, akaambia kwamba yani nahisi alivyosogea, yani kwa mazingira ambayo alivyosogea kwa ukaribu yake,
Okay. Mm. Mm.
akaambia kwamba nenda naye, nenda naye.
Mm.
Akanigusa. Aliambiwa nenda naye, akanigusa. Alivyonigusa hivi, alinishika hapa kichwani, hapa karibu ya na utosi.
Mm. Mm. Okay.
Kashikwa. Alivyonishika tukawa tumetoka na Yesu.
Mm.
Nikaambiwa kwamba aliniambia maneno kwamba Daudi,
Mm.
nenda, alisema nenda ukahubiri,
Mm.
ukawatangazia watu waliookoka na wasiookoka, ambao wameokoka na ambao hawajaokoka.
Mm.
Maneno hayo tu mawili tu, nikawa tumeongozana nao na wale malaika.
Mm. Mm.
Yule mwingine tukawa tumemwacha amekaa na malaika wale, tukaongozana na hao malaika na ambaye nilitambulishwa kama Yesu.
Ndio. Mm. Okay.
Tukafika pale, Yesu mwenyewe akawa amepanda, kulikuwa na jukwaa refu refu kabisa, akawa amepanda pale, akasema ngoja nikuanzishie.
Mm.
Alivyokanyaga tu pale hivi jukwaani, akapaza sauti, sikieni.
Mm.
Naona alisema sikieni watu ambao mmeokoka na ambao hamjaokoka, Yesu anaweza.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi hapo hapo alivyoshuka nikapanda Nilivyopanda tu pale nikaanza kupaza sauti.
Mm.
Nilivyoanza kupaza sauti nikawa nawaambia, sikieni watu, leteni shida zenu, Yesu anaweza, haijalishi wewe umeokoka, haijalishi hujaokoka.
Mm.
Niliona watu wengi mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, watu wengi, niko juu mimi, watu wengi walifurika, watu wengi sana.
Mm. Mm. Mm.
Walivyofurika tu nikaachiwa hiyo kazi, wakaenda, nikaendelea na kazi ya Mungu.
Okay.
Ya, nikaendelea na kazi ya Mungu.
Mhm.
Nimeendelea hivyo hivyo. Baada ya hapo nikawa nimefunga kipindi, nikawa nimetoka sasa, watu wakawa wametawanyika, watu wakawa wanafunguliwa, watu wakawa wanafunguliwa, watu walikuwa wanalia, watu wengine wanaanguka, watu yani ilikuwa ni nguvu ya tofauti.
Mm. Mm.
Ya.
Okay.
Ndo hapo hapo nikawa nauona muujiza wa Mungu.
Mm.
Kwenye kipindi cha kuugua, Mungu akawa amesema na mimi. Nilianza kupata kasi sana ya maombi, kasi ya maombi hadi kufikia sasa nikawa shwari, nikawa kujisikia shwari kabisa, naona nikawa vizuri kabisa.
Mm. Ndio. Yeah. Mm. Mm.
Nilivyokuwa vizuri,
Mm.
baba sasa, baba yangu alikuja.
Mm. Mm.
Alivyokuja baba yangu akawa amempigia yule daktari simu, akaja.
Mm. Ndio. Mm.
Yule daktari alishangaa sana.
Mm.
Ndugu zangu wengine waliokuwa wameniona walianguka, maana walikuwa wamechanga hela za lambilambi, walikuwa wanalia sana kipindi wanakuja.
Mm. Waliokwenda mbali. Mm.
Walikuwa wanakuja kuniangalia, wanalia kwamba nilivyokuwa, yani nilivyokuwa, wanalia sana.
Mm. Mm.
Naona wengine walikuwa wanafanya sherehe jinsi ambavyo sasa nilivyokuwa, naona nilivyokuwa, wakawa wanafanya sherehe, wanachinja wengine mbuzi, wengine nini, yani ni furaha tu ya.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Nimekaa tu hivyo, nilipata kasi sana ya kumtumikia Mungu.
Mm. Amen.
Nilipatwa na nguvu ya kumtumikia Mungu tena sana sana.
Mm. Mm. Okay.
Hapo hapo nikawa naanza kazi ya Mungu, kuombea watu.
Kwa hiyo kila kitu kilienda kikaisha.
Kila kitu kikaisha, kila kitu.
Mm.
Yani hata daktari ndo na yeye alithibitisha, alipima kabisa kwa nilikuwa naweka mara niweke mikono hivi kwenye kompyuta ile, kulikuwa na kitu fulani naweka mikono, anasogeza hivi, hakuna kabisa.
Mm. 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 Ndio. Mm. Okay.
Ya, hakuna kabisa, vipimo vyote vinaonyesha negative kila kitu.
Amen. Ukaanza kazi ya Mungu.
Nikaanza sasa kazi ya Mungu.
Mm.
Nilianza nikawa naombea watu, kaanza kuwa naombea watu hivyo hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kuna ndugu yangu, muujiza wa kwanza, kuna ndugu yangu ambaye dada yangu mimi alikuwa ni mgonjwa.
Mm. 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 Okay.
Alivyokuwa mgonjwa, muda huo ndo nimetoka kwenye shida, alikuwa ni mgonjwa, wakampeleka kwa mganga.
Mm. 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 Okay.
Nilitoka, alikuwa kuna mchunga, tulikuwa na mkutano, nikawa nimeenda pale kanisani.
Mm.
Nikatoka pale kanisani nikaambiwa dada yako ni mgonjwa, nikakuta wamempeleka kwa mganga.
Mm. Mm.
Nilitoka pale kwa mganga, nilibeba kijana wa miaka kama 15 hivi, alikuwa shule ya msingi, na kijana kingine kama miaka 8 hivi.
Mm. Okay. Mm.
Nilikuwa na vijana wadogo wadogo kwa sababu nilikuwa kama mwalimu wa vijana vijana pale kanisani.
Okay, okay, okay.
Ya, nikawa nimewabeba wale vijana, tukawa tumeenda nao.
Mm. Mm.
Nilivyofika kwa mganga masharti ni kusimama kule kwanza.
Mm.
Nilivyofika kabla sijaingia mle kwa mganga, niko barabarani nje,
Mm.
nikaanza kunena maneno, nikamwomba, naomba kibali Mungu. Niliomba, nikamwambia vijana tuombeni ulinzi, tunaingia kwenye mazingira mengine, tuombeni hapa ulinzi.
Mm. Mm. Okay.
Tukaingia pale. Nilivyofika mimi natamani nimuombee yule mgonjwa, mganga hakukubali.
Mm. Okay.
Wale kwanza kuna wale mganga yeye alikuwa kwenye kile chumba, wale wanafunzi wake, wafuasi wake wa mganga wakaniambia ni kitu ambacho hakiwezekani kufanya maombi hapa kwa mganga.
Mm. Okay, okay. Mm. Mm. Hey. Hey.
Lakini niliinama hapo hapo nikawa naomba, niliinama nikawa naomba.
Mm.
Baadaye mamangu akaja.
Mm.
Alivyokuja akanitizama.
Mm. Mm.
Alivyonitizama nikamwambia mama, nataka mimi nikamuombee mgonjwa.
Mm.
Akasema ngoja nikaongee na mganga. Mganga hivyo maombi Mungu akawa amesikia. Mganga alichoenda kusema ni kwamba haya, ngoja nimalizie mambo yangu, nitamruhusu afanyeje?
Mm.
Afanye maombi.
Okay.
Akawa ameruhusu mganga. Tukakuta mle kwa mgonjwa amelazwa, hajitambui.
Mm.
Yale madawa yaliniasiri kwa sababu yale madawa kulikuwa kama kiko fulani, yani kama ni kitu fulani hivi linatoa mvuke zile dawa, naona.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nilifika mle, niliomba, nilikemea. Nilikuwa nasikia kiki kiki kiki. Nikiwa naomba tu nasikia mavitu yana kiki, yani yanaunguruma mle.
Kwenye kilinge cha mganga. Au mlimtoa nje?
Hamna, umo kwenye chumba kilingi cha mganga kilikuwa ni chumba kingine.
Okay.
Mgonjwa yani kwenye mapokezi ya mgonjwa alikuwa ni sehemu nyingine, amewekwa kwenye kile chumba.
Ndio, ndio.
Ile sasa na humo wameweka madawa yake mganga, naona.
Yeah.
Niliomba sasa ikawa ni kama ni mtikisiko wa lile jumba, kila nikiomba yani inatikisika ile nyumba.
Mm. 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 Mhm.
Nilimaliza maombi lakini sauti imegoma. Yani imekauka.
Imekauka. Mm.
Nilitoka pale sauti imekauka.
Mm.
Japo niliendelea kupiga kimya hivyo hivyo tu sauti yani, unajua, unaona.
Mm. Mm.
Nilitoka hapo sauti imekauka, nikawa nimeenda. Nilivyoondoka tu yule mgonjwa wakawa wamemuondoa pale, wakampeleka hospitalini, akapata kibali cha kwenda hospitalini, wakamuondoa pale.
Ndio. Mm.
Nikaenda mimi nikakimbia kule kanisani siku hiyo hiyo usiku.
Mm. Mm.
Nikaenda, kulikuwa na mchungaji kutoka Kenya alikuwa amekuja pale kanisani.
Okay.
Nikafika, sauti mimi sitoi, wakaanza kueleza wale vijana, mimi nawaelezea hawanisikii vizuri. Wakaeleza, yule mchungaji akawa amenigusa kichwani.
Mm. Mm.
Alivyonigusa nikakaa kwa muda tayari nikajikuta naongea, japo sauti sio ile kabisa yangu mimi, nikawa naongea ile sauti ya umbali.
Mm. Okay.
Baadaye tukaanza kufanya tena maombi hapo ya kumshukuru Mungu, nikawa nimerudi.
Mm. Okay.
Nikasema kama Mungu yeye ndiye aliyenifanikisha pale kwa mganga, yule mganga lazima, kwa sababu watu wengi sana wanalalamika, yule mganga alikuja akaanza kufoka sana.
Mm. Mm. Okay, okay.
Akaanza kuwafokea mpaka na wazazi wangu kwamba nilichokuwa nimekifanya, nimeenda kumzalisha mpaka na watu wake nini.
Mm.
Na yeye alikuwa ni Muislamu.
Mm.
Nikamwambia mama, walipigwa faini, walipigwa faini.
Mm. Okay.
Wazazi wangu walikapigwa faini ya kwamba mimi nimeenda kufanya maombi pale.
Mm. Mm.
Ya, wakati yeye mwenyewe alikuwa ametoa kibali.
Ndio, ndio.
Ilipita wiki
Eh,
yule mganga akafa kabisa.
alifariki. Okay.
Alivyofariki ndipo wakaanza watu, yani walinishangaa.
Mm.
Yule anaheshimika, anapitisha wabunge, yani anajulikana ni mganga mkubwa mno, mkubwa mno, lakini akawa amepotea hivyo hivyo.
Okay, okay. Mm. Okay.
Niliendelea na maombi, ndipo nilianza kukazana.
Mm.
Nikakazana, nikakazana na kumwomba Mungu, nikakazana na kumwomba Mungu, nimekazana hivyo hivyo.
Mm.
Najua kwa sasa hivi sawa kuna maombi, lakini watu nahisi maombi wanayofanya sio yale ya kumaanisha.
Mm. Mm.
Ya. Na watumishi sasa hivi wengi sana wanafanya sio maombi tu yale ya kumaanisha. Unajua kweli unaweza ukajikita tu kama unafundisha kitu ambacho wewe mwenyewe huna uhakika nacho, ili mradi tu unapoteza nini?
Mm.
Muda.
Okay.
Ya, ndo mara nyingi sana inakuwa ni hivyo.
Mm.
Lakini mimi nilisimama nikawa nafanyia maombi watu sana. Kuna mama mmoja tena amehangaika miaka miwili,
Mm. Mm. Mm.
ni mimba tu ako nayo ile mimba, hakuna nini, hakuna dalili.
Mm. Mm.
Nilienda nikamfanyia maombi.
Mm.
Siku moja akiwa anaenda kwa waganga tena raundi ya mwisho kwenda kuchukua zile dawa, akakutana na ndugu yangu, dada yangu mimi, kipindi hicho alikuwa anauza samaki, alikuwa anatembeza samaki mtaani.
Mm. Yeah. Okay. Mm.
Ya. Sasa wakakutana naye na dada yangu alikuwa anapeleka kwenye ile familia ya samaki.
Mm.
Sasa wakakutana naye sasa anaenda kwa mganga, akamwambia, hey, akaambiwa kakangu ni mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti.
Mm.
Ni mtumishi wa Mungu, anaweza kukufanyia maombi, mbona amewafanyia wengi sana.
Yeah, yeah.
Yule mama akachukua namba yangu.
Mm.
Alivyochukua namba yangu akawa amenipigia, nikamwambia niko kwenye maombi, na siku hiyo kweli nilikuwa kwenye maombi.
Mm. Yeah.
Nilivyotoka kwenye maombi nikaenda hadi kwake, nikamkuta yule mama hawezi, yani ni wa kukaa tu analia hali.
Mm.
Baba mimi yani naambiwa humo sijui kuna uvimbe tu, mimba ishabadilishwa, sijui mara iko mgongo mara nini.
Mm.
Nikamwambia usiogope. Nilifanya maombi siku ya kwanza.
Mm.
Akasema yani ulivyokuwa unaomba nikawa nahisi kuna kitu kinatoka mgongoni kinakuja, kinazungushwa, kinazungushwa, kinazungushwa.
Okay. Mm.
Nikamwambia subiri muujiza wa Mungu.
Mm.
Nilimpa siku tatu.
Mm.
Ya, nilimpa siku ya tatu, siku tatu ilikuwa ni siku ya Alhamisi.
Mm.
Ya, ilikuwa ni siku ya Alhamisi, Ijumaa, Na Jumamosi, nikamwambia Jumamosi utajifungua.
Mm. Okay.
Ya, nilimetoka hivyo, kulikuwa na mkutano fulani, nikawa naenda mimi kwenye ule mkutano, napita pale namwangalia, naenda kwenye mkutano napita na pale namwangalia.
Mm. Mm.
Nikakuta siku ya Ijumaa ameenda hospitalini.
Mm.
Hakuweza kunipigia sasa simu pale hospitalini, naona.
Ndio. Mm. Mm.
Jumamosi akawa amejifungua. Sikuweza sasa kwenda mimi kumuona ile Jumamosi.
Ndio, ndio.
Alijifungua Jumapili na penyewe sikuweza kumuona.
Mm.
Jumatatu yake ndo nilienda kumuona, nikamuita yule jina, yule mtoto jina.
Mm.
Nikamuita, alikuwa ni mtoto wa kiume. Naona. Kwanza kabla ya hapo, kabla ya kujifungua, siku ya Ijumaa mimi Mungu alinionyesha kwamba atajifungua mtoto wa kiume.
Okay. Mm. Okay.
Ya.
Mm.
Nilienda kama kumwambia sasa kwamba wewe utajifungua mtoto wa kiume.
Ndio.
Sikumkuta, alikuwa ameenda hospitalini siku ya Ijumaa hiyo.
Yeah.
Nikawa nimerudi nyumbani.
Mm.
Ila ndugu zake niliwaambia, wale majirani zake niliwaambia kabisa.
Mm.
Na wao wakaanza kuniambia tunaomba maombi yako. Nikasema sawa.
Mm.
Nilivyoenda nyumbani Jumamosi ndo akawa amejifungua.
Okay.
Nikapewa taarifa kwamba amejifungua.
Mm.
Nilienda, yeye hakupiga simu, nilienda tena pale Jumamosi kumwangalia labda atakuwa amerudi.
Yeah.
Yule ndugu yake akawa ameniambia amejifungua tena mtoto wa kiume.
Mm.
Nilifurahi sana.
Amen, amen.
Niliomba hapo, nilishukuru Mungu hapo hapo, mpaka watu walishangaa pale ngomeni.
Mm.
Nilimshukuru Mungu.
Mm.
Watu kwenye kushukuru tu watu wa kelele za mapepo.
Yeah. Mm, mm, mm.
Nashukuru tu muda huo, kelele za mapepo, watu walifunguliwa sana.
Mm, mm. Amen.
Naona watu walifunguliwa.
Amen, amen.
Baada hapo Jumapili sasa sikuweza kwenda.
Mm. Mm.
Jumatatu ndo nikaenda, nikamkuta na yeye na yule mtoto, nikamkuta na mume wake.
Mm.
Mume wake sijui anafanya kazi mgodini.
Yeah.
Tajiri tu mzuri tena na yeye, yani kijana wa wastani tu.
Okay, okay.
Nikamkuta pale akasema huyu, akawa na mwanamke ndo akaanza anatabasamu kwanza.
Mm.
Baadaye alivyoanza kutambulisha ikawa huzuni ya kulia, jinsi labda mateso ambavyo hakutegemea.
Mm.
Ananiambia ameenda kwa wachungaji wakubwa sana sana.
Mm. Mm.
Kuna wakina nabii, sijui unaona kina nabii fulani, wakubwa wakubwa tu hawa, ameenda kule.
Mm. Mm. Mm.
Ya, ameenda kule akawa amefanywa maombi lakini hakufanikiwa. Ameenda kwa waganga hela amepoteza hela nyingi sana.
Ndio, ndio.
Baadaye akawa anaeleza hivyo, huzuni kaja.
Okay, akawa.
Akawa anamueleza mume wake sasa jinsi ambavyo mimi nilikuwa naenda pale kufanya maombi.
Eh, ndio.
Mume wake alipiga magoti akashukuru.
Mm.
Hapo hapo nikamuita jina mtoto Daudi.
Mm.
Ya, nikajiita mimi mwenyewe.
Ah, Daudi. Na wakalichukua pia.
Sana kabisa. Tena kabisa ndo lili hata kesho mtoto ni Daudi.
Aha. Okay, sawa.
Ya, akawa ameitwa Daudi. Kwa hiyo ndipo nikaanza kumuona matendo ya Mungu.
Mm.
Kwamba Mungu alivyonizilishia, alivyoniita, akaniambia kwamba nikatangaza habari, kumbe ndo hii.
Mm.
Hapo hapo nikawa nimeendelea na kumtumikia Mungu.
Okay.
Nimeendelea na maombi na kufanya maombezi. Nimeombea watu.
Maombi na maombezi pia.
Ya, maombi na maombezi.
Okay, sawa.
Nimeombea watu wengi sana.
Ndio.
Ya,
Sawa. Na sasa hivi uko chuo?
sasa hivi niko chuo cha Bible.
Chuo cha nini? Bible School.
Yes.
Una muda gani?
Kwa sasa hivi sina muda mwingi, ndo nimeanza.
Mm. Ah, ndio umeanza.
Ya.
Na okay, itachukua muda gani?
Ya, itachukua takriban ya miaka 3 hivi.
Miaka 3.
Ya.
Okay, sawa.
Ya.
Tunashukuru.
Ya.
Kwanza tunamshukuru Mungu aliyekuponya na aliyetukutanisha na wewe.
Yes. Ndio. Ndio.
Umeelewa eh?
Ya.
Lakini pia tunashukuru juu ya yote ambayo umeongea hapa, umefundisha, umetuonesha namna ambavyo mtu anaweza akahangaika.
Ndio.
Yaani ni hivi, Mungu anaweza kufanya chochote kile ambacho wewe hujawahi kukitarajia katika maisha yako.
Mm. Mm. Mm.
Kuna magonjwa sugu ambayo mpaka leo kuna hospitali ambazo watu mpaka leo wamelazwa huko, magonjwa ambayo unakuta hayawezi kupona sehemu nyingi zaidi.
Mm. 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 Mm.
Nenda katika hospitali za kansa, kwa mfano Ocean Road, sijui wapi, hospitali zote kubwa, wako watu wana magonjwa mengi makubwa sana na hawajapona mpaka leo.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Ni kwa sababu hawajui vitu vingi, hawamjui Mungu, hajawahi kumjaribu Mungu pia.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kumjaribu Mungu.
Mm. Mm.
Kumjaribu, yani mkimbilie, mfate yeye, haijalishi ugonjwa wa kawaida au umetokana na uchawi, ushirikina, chochote kile, Kila kilichoko katika ulimwengu huu kiko chini yake. Yesu Kristo ana mamlaka juu ya roho yako, juu ya mwili wako, juu ya nafsi yako, vyote viko chini yake, na ana upendo na wewe. Ukimfata atakuponya na atakutoa hapo ulipo na kukupeleka sehemu nyingine. Sasa tuko hapa na mtumishi, kuna picha hizi hapa, so tutakuonesha taratibu. Mtumishi, sasa ushike, sisi tuzizoom hapa, alafu uelezee kila moja.
No. Okay.
Kila mmoja uwe unaielezea kwa nyakati yake, japo zingine tutaziweka huku. Kwa mfano hiyo ilikuwa ni wakati gani?
Hapa ilikuwa ni wakati ule sasa. Hapa ilikuwa ni kidogo ambapo sasa nimeanza kupata uahueni kidogo.
Okay.
Ya, ndo hapa kwenye hii picha ambapo hata hapa hata baba bado hajarudi.
Alikuwa bado hajarudi.
Ya, alikuwa hajarudi.
Okay.
Ya.
Sawa, nyingine?
Nyingine ni kama zinafanana vile unaweza kuziona, ila zinakuwa kuna utofauti kidogo.
Yeah.
Naona hapa na penyewe kama unavyoona, hii ilikuwa tena bado kidogo.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa muda ule ilikuwa bado bado, ila japo hapo naweza nikasimamishwa nikapigwa picha.
Okay. Sawa.
Ya.
Okay.
Kuna picha nyingine hapa. Hii yani hapa na penyewe nimesimamishwa, japo nilikuwa bado, ila nimesimamishwa, nina ile ahueni ya kusimama.
Ndio, ndio.
Yes. Pamoja na hii picha hapa.
Ndio.
Hapa ni kipindi baba amerudi sasa.
Okay.
Ya, kipindi amerudi baba hapa.
Huyu mwingine ni mama.
Ya, huyu mwingine ni mama, huyu mwingine ni dadangu kama unavyoona hapo.
Okay.
Ya, akawa amerudi. Yani na yeye hapo yani bado hajalizia na ile hali. Japo angalau mimi ndio naona utukufu wa Mungu sasa. Ya, ndo ilikuwa ni hivyo.
Okay.
Ya.
Sawa, zimeisha? Okay, kwa hizi picha tutaziweka pia kwenye screen hapo, kwa hiyo utaweza kuziona vizuri.
Zimeisha.
Sasa mtumishi, kwa kuwa umeongea vitu vingi hapa, lakini pia umesema uliingia agano na Mungu.
Now
Kuna wakati Mungu alikwambia, wakati mmepanda pale juu kwenye nini?
ndio.
Wakati alipo Yesu kama alikutolea mfano.
Jukwani nilikuwa nimepanda jukwani, kama ameniweka jukwani
Na alikwambia ukahubiri
kwa watu wanaomjua na wasiomjua.
wanaomjua na wasiomjua.
Na wasiomjua.
Sawa?
Yes.
Okay, kwa hiyo kwa kusema hivyo maana yake ni watu sasa wanaweza wakataka pengine ufike sehemu zao.